Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaitwa nani?
Naitwa George Kerege.
George Kerege.
Amen.
Hebu tuambie kwa kifupi, wewe ulikuja na tatizo gani kwa Nabii Mwaji?
Mimi kwa nabii nilikuja, nilikuwa nauma kifafa.
Unaumwa kifafa.
Ndio.
Na tatizo gani tena?
Tatizo nyingine ilikuwa na yani kifafa kile ilikuwa yani kama vile ulikuwa umetengenezwa kama nani mshipa wa ngiri wa kizazi.
Mshipa wa kizazi. Unaumwa kifafa na mshipa wa kizazi.
Na
Mbona usemi na nguvu za kiume zilikuwa zipo?
Na nguvu za kiume zilikuwa hamna.
Na nguvu za kiume zilikuwa hamna.
Amen.
Sema amen. George yeye nguvu zake za kiume zimekwisha rudi tayari. Hivi tunavyoongea hapa nguvu za kiume zipo.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Amen. Na zilipotea kwa miaka zaidi ya 7.
Amen.
Nguvu za kiume. Sema amen.
Amen.
Na kupona kifafa kilichomsumbua zaidi ya miaka 20.
Amen.
Na angalia namna alivyoponywa huyu mtu. Nabii mmoja alimpa maji 7 na chumvi 7, na nabii akampa maelekezo ya matumizi. Baada ya huyu kutumia vile vifaa vya kinabii ambavyo alipewa, usiku akalala akaota mjomba wake aliyekuwa ana hela anatembelea magari amefilisika. Sema amina. Amen. Hiyo ni ndoto baada ya kupewa vifaa vya kinabii vya kutumia. Na baada ya ndoto ile, baada ya muda mfupi akaambiwa mjomba wake amefilisika, na aliyekuwa anatembelea magari anatembelea baisikeli aina ya Phoenix. Sema amina.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kumbe mjomba wake ndio aliyekuwa amehusika na mateso yote.
Yote.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Amen. Sasa Bwana Yesu asifiwe. George, kwa mara nyingine tena tuambie Mungu wa Nabii Sniper amekutendea nini?
Amen. Amen.
Baada ya matumizi ya vile vifaa vya kinabii, nini kilitokea?
Nilipotokea nikaoteshwa ndoto mjomba amefilisika.
Mjomba amefilisika.
Kwenye njozi.
Baada ya matumizi ya vifaa vya kinabii.
Baada ya hapo kufuata nitekeleze, nikapiga kule nyumbani kwa mama mdogo. Akaniambia huyo mjomba wako, yani sasa hivi anaumwa madonda ya tumbo, yuko hoi. Shangazi akapiga simu nikaongea naye, akasema ongea na mjomba wako. Mjomba anasema siongee naye mimi naumwa. Nikajiuliza kwa nini anasema ongea na mimi afu anaumwa? Ananiogopa nini? Nikaanza kujiuliza katika mwili wangu. Nikaambia magari hamna, akasema na Phoenix.
Yaani kwamba alikuwa anatembelea magari amefilisika, anatembelea Phoenix. Ushangilie mchawi wako leo afilisika, adui yako leo afilisika.
Yes.
Nabii muuaji amemfilisi.
Amen.
Sema amen. Kuna mtu anaroga ashangilie.
Amen. Fire.
Sema amen.
Amen.
Sasa tuambie, baada ya mjomba wako kufilisika, wewe kifafa chako ambacho ulikuwa nacho unacho tena?
Kifafa sina.
Hauna tena kifafa?
Kifafa sina. Yaani ule ugonjwa ulikuwa unanikuta hata sijui siku lini, yaani kabla ya mwezi kwenye tarehe 15 huko nilikuwa sijui kabisa hata tarehe. Baadaye nilipoanza kuja hapa ibadani nikaanza kujua huu ugonjwa unatokea siku fulani, siku fulani. Mwanzo nilikuwa sijui kabisa, na nikuta tata barabarani. Nakuta nimepoteza dira mashariki na magharibi, sielewi. Naweza nikapita barabarani hivi, mwenye gari anaweza akasimama tu, hata sielewi hata ishara yoyote, akaniachia tu hivi nipite. Kama Mungu tu anasema nakulinda mwanangu. Ningekuwa mimi nimeshakufa muda mrefu. Mimi nilikuwa natembea, baba alipokuja hapa akaniambia, we mwanangu, umekufa ujijui, umezikwa. Wengi wanadamu sisi tulio hapa hapa tunatembea tumekufa hatujijui. Hilo unajiona wewe ni mzima, kumbe ulishakufa. Kuna wengi nimeshashuhudia kuja hapa ibadani, naambia njoni wa Nabii Sniper, hawataki, kama vile wanamtukana. Baadaye wengi naambia basi, kama hamtaki, utaki uzima wako, mimi siwezi kukusaidia kwa sababu mimi sio Mungu. Mimi nakupeleka kwenye njia. Unaona?
Kumbe ulivyokuja nabii alitabiria akakwambia wewe umeshakufa na umezikwa.
Nimeshakufa.
Hebu tuambie sasa, baada ya kufanya zile operation zote na mjomba wako kufa, kufilisika, tuambie wewe kifafa umepona sasa hivi au umwi tena? Ama unaumwa tena?
Siumwi tena. Ndio.
Hakitokei tena kifafa.
Hakitokei tena.
Na vipi ile ulikuwa unapigwa na bumbuazi, akili zinapotea, unazubaa tu namna hii, ile hali bado inatokea?
Hiyo haitokei.
Haitokei yote, nabii ya muuaji ameimaliza.
Na mwanzoni nilikuwa nikisema hivi, mimi siangukagi ibadani, wanaoanguka ni wajinga. Kumbe mimi ndani mwangu shetani ameshanitawala. Ila wengi yani wanasema hatudondoki, mimi sidondoki kabisa ibadani, lakini wewe shetani ameshakutawala ndani mwako, ila Mungu hayumo ndani mwako. Mungu akiingia lazima uguswe na udondoke, kwa sababu unaombewa. Mungu ameingia ndani mwako, maisha yako amekubali kila kitu. Sasa hivi nikifanya kupeleka madhabahuni sadaka, nilikuwa sijui chochote, nilikuwa napeleka sadaka, nilipeleka naelekezwa na Mungu. Baba ananiambia nenda ukaweke hivi, nikienda nafika nalala, nafanya hivi au nafanya hivi. Maana yake Napewa na maana vipi? Maana yake unaota moto wa Yesu ulioko pale madhabahuni ili wewe utoke ile baridi uliyokuwa nayo ndani.
Amen. Sasa George Kireke, shangilia, piga makofi na vigelegele. Sasa Kigoji, tuambie habari za umeme. Umeme wako umerudi.
Umeme umerudi.
Nabii mmoja amerudisha.
Amerudisha.
Nguvu za kiume ulikanazo ulikuwa hauna kabisa. Nguvu za kiume miaka zaidi ya miaka 7.
Ndio.
Yaani hamna kitu wala usikii hisia zozote.
Ndio.
Hebu umejuaje kama nguvu zako za kiume zimerudi? Au ulienda kufanya mazoezi?
Nilienda kupiga nani push up.
Amen. Sema amen.
Amen.
Amen. Umeme wake umerudi. Nabii amerudisha umeme. Sema amen.
Amen.
Ushangilie kama mume wako hana umeme. Nabii arudisha.
Amen.
Sema amen. Kwa sababu ya muda wako tayari umeshaisha. George, kuna mtu anakusikiliza TV, Eagles TV, anakusikiliza Eagles TV, anakusikiliza Eagles Radio na vyombo vingine. Unamwambia nini kwa habari ya Sniper One Flash ya Radi?
Mimi nawaambia karibieni hapa, mahali hapa ni mahali pa kipekee. Nabii huyu ni mtu niseme, yani ni mtumwa wa Mungu. Mtumwa wa Mungu anayefanya kazi sawa sawa ndo anayeitwa mtumwa wa Mungu. Sio kusema mtumwa wa mashetani, mtumwa wa Mungu. Ana kazi akikufanyia mpaka linatoka jasho lake. Yani mpaka yani wewe utafurahi mwenyewe. Wengi wanabii wa kule ukiombewa, ukipigwa hivi fire, mwingine anakukalisha jumla. Uinuki tena. Ila huyu akikwambia fire, unainuka unaenda juu.
Amen. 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 Atakumbusha hapa ile ulikuja ofisini umenionyesha jinsi ulivyokuja zamani, una sura yako imeungua, una sura yako imeungua namna ulivyokuja.
Kumbe nilishakufa sijitambui.
Amen.
Kama ni hivyo wanadamu ndio hivyo sasa. Mungu kaa, Baba anasema kaa hapa nikutengeneze mwanangu.
Amen. Asante, Bwana Yesu asifiwe. Amen. George, nashukuru sana kwa muujiza wako mzuri ambao Mungu wa Nabii Sniper amekutendea, na uzidi kukaa hapa hapa na atazidi kukutengeneza zaidi na zaidi, na muujiza wako umekuwa permanent. Sema amen.
Nikasema kila kitu nitachokifanya ninachokileta hapa, hata nikiwa sina mia, sina nini, sio sina na hela sana, na hela ndogo tu. Kuna birika niseme niliibiwa, nilikuwa nafanya kazi ya nani?
Kumbe yale mabeseni wewe ndio ulitoa sadaka. Ulitoa sadaka. Sema amina.
Nikasema baba nguo zake nyumbani anafanya kazi kubwa sana. Nikasema hivi, mimi katika hii beseni alakafulia nguo za baba. Unaona?
Nilikuwa nasikia mwanangu anavyoshuhudia.
Amen.
Na hebu play tena hiyo picha yake hapa. Namkumbuka wakati akija hapa. Na ndio maana unaona anaongea hapa kwa uchungu. Nikwambia mtu kama huyo utageuka uanze kumsema, uanze kwenda kinyume chake, uanze kumpiga. Yesu alisema hivi, kama mniamini, ziaminini basi hata kazi zenyewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo kama alikuwa na ukifafa uliomtesa maisha yake yote, leo ukifafa huyu mwamba ameuondoa.
Yes.
Unadhani sitaweza kuondoa ukimwi uliokutesa miaka yote?
Unaweza.
Na amekuwa mwaminifu, amekuwa mwaminifu sana katika madhabahu hii kwa mafuta ya baba bila kujali mazingira yoyote alionayo. Wiki iliyopita uliona amekuja na beseni mbili zile kubwa, na akaniambia, baba, nataka nimekununulia kama baba yangu nguo zako, nataka zifuliwe kupitia hizi beseni. Sema amen.
Amen.
Umeelewa vizuri nachoongea?
Amen.
Na alinunua viti kama sehemu ya shukrani. Mnakumbuka eh?
Ndio.
Sio kwamba ana hela kama alivyosema, hana hela. Lakini aliyetendewa kwa wingi anapenda kwa wingi.
Amen.
Umeelewa vizuri nachoongea?
Amen.
Akanunua viti akaniambia, baba, mimi nimeleta ni sehemu tu ya shukrani ya kile ambacho Mungu ametenda katika maisha yangu kupitia mkono wako. Hivi unaweza ukamwona mtu kama huyo alikuwa na matumaini ya kuishi? Ha? Anakuja kanisani hana hata nauli, hana hata namna ya kula. Umeelewa vizuri nachoongea? Na ndio maana unaponiona mimi, kila mmoja hapa amekuja na matatizo yake. Ninapomhudumia mtu, usianze kufuatilia maisha yangu, kwa nini namhudumia mtu. Wewe umekuja kivyako, niache nikuhudumie kivyako. Umeelewa vizuri nachoongea?
Umeelewa vizuri ninachoongea? Kama ingekuwa ni wewe, pengine usingemruhusu huyu mtu kuingia ofisini kwa mazingira na hali. Hata hivi viti alivinunua yeye. Haleluya. Sio kwamba hatukuwa na viti, tulikuwa na makochi mazuri sana. Lakini alipovileta Mungu akaniambia toa yale makochi. Huyu kwa kuwa nimemtendea, nimemwambia alete sadaka ya shukrani. Watu wanapokalia hivi viti wanahudumiwa ofisi ya mchungaji, yeye anakalia hatima yake.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Yes, sniper.
Naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Sijajua kama naongea na watu ndani ya nyumba au naongea na mtu mmoja.
Oh, yes.
Sema amina kubwa nisikie.
Amen.